Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais mteule wa Marekani Joe Biden asonga mbele na mipango ya kuongoza nchi hiyo, huku Rais Trump akiwa bado hajakubali kushindwa. Uchaguzi ukiwa umemalizika Tanzania, baadhi ya wapinzani wajikuta wakifunguliwa kesi na wengine wakikimbia nchi wakihofia usalama wao. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Kufuatia ushindi wake, rais mteule wa Marekani Joe Biden anatarajia kulipa kipaumbele suala la kukabiliana na janga la virusi vya korona. Licha kutangazwa ushindi, majimbo muhimu yanaendelea kuhesabu kura. Kampeni ya Bwana Trump inasema hana nia kukubali kushindwa. Kwa sasa Bwana Biden anasonga mbele na mipango yake ya kuchukua madaraka mwezi Januari. Esther Kahumbi anasimulia.
Iwapo Donald Trump anashaka kuhusu matokeo ya uchaguzi, anahitaji tu kuchungulia dirishani. Wanaomuunga mkono Joe Biden waliendelea kusherehekea nje ya ikulu ya White House, huku rais akiondoka zake kwenda kucheza golf. Bwana Trump hajakubali kushindwa, ila anaendelea kudai bila kuonyesha ushahidi wowote kuwa kulikuwa na wizi wa kura, huku baadhi ya wanarepublican wakimuunga mkono Trump. Jumapili, aliyekuwa rais George W. Bush alitoa taarifa ya kumpongeza Biden. Japo tuna tofauti za kisiasa, aliandika, namfahamu Joe Biden kuwa mtu mzuri ambaye ameshinda nafasi hii kuongoza na kuliunganisha taifa letu.
Well, I just had the opportunity to have an excellent conversation with President-elect Trump.
Baada ya kushinda miaka 4 iliyopita, Donald Trump alikutana na rais aliyekuwa anaondoka Barack Obama katika ikulu ya White House katika muda wa juma moja baada ya uchaguzi. Ni mwanzo mzuri wa kutoa mamlaka ambao unaendelea hadi siku ya kuapishwa. Yaani hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa. Lakini kufikia sasa, Rais Trump amekataa kukubali kuwa Joe Biden alishinda. Rais mteule hahitaji Donald Trump kukubali kushindwa au hata pongezi zake ili kujiandaa kuchukua madaraka. Joe Biden na makamu wa rais mteule Kamala Harris wanajiandaa kuunda kamati la kusimamia shughuli muda huu wa mpito.
Our work begins with getting COVID.
Kazi yetu inaanza kwa kudhibiti COVID. Hatuwezi tukarekebisha uchumi au hata kufurahia maisha kwa kuwakumbatia wajukuu zetu, watoto wetu, kusherehekea siku za kuzaliwa, harusi na matukio yote muhimu katika maisha yetu hadi tutakapodhibiti COVID.
COVID ndio mzozo mkubwa zaidi Marekani kwa sasa. Vifo vinaongezeka katika majimbo 27 na kusambaa kote nchini humo. Biden hata hivyo hataweza kuchukua hatua zozote hadi atakapokuwa rais. Licha ya Donald Trump kukataa kukubali matokeo, Joe Biden ataapishwa tarehe 20 Januari mwaka ujao. Wanaomuunga mkono wana matumaini makubwa, lakini changamoto pia ni kubwa. Na japo Biden ameahidi kufanya kazi na wana-Republican, migawanyiko ya kisiasa bado inakithiri. Esther Kahumbi, BBC.
Joe Biden ameshinda uchaguzi na amechaguliwa kuwa rais wa 46 wa Marekani. Ni rais mwenye umri mkubwa zaidi kuwahi kuingia madarakani nchini humo. Baada ya kampeni ngumu hasa katika kipindi cha kuenea kwa virusi vya korona na pia kukabiliana na mpinzani wake Donald Trump, amefanikiwa kuingia katika ikulu ya White House kwa tiketi ya chama cha Democrats. Fatma Abdallah anamulika miongo minne ya safari ya kisiasa ya Biden kwenda ikulu.
Joe Biden ni nguli wa Washington. Amejengeka kisiasa katika miaka 36 kama seneta na miaka 8 kama makamu wa rais. Sasa ana nafasi ya kuijenga Marekani. Atakuwa mtu mwenye umri mkubwa zaidi kuwa rais wa Marekani. Na amefika hapo bila mchujo mkali unaofanywa kwa wagombea wengi.
Kwa Marekani wengi, mtu yeyote angefaa isipokuwa Donald Trump. Lakini je, anatazamia kufanya nini?
I say I have not taken a penny from any foreign.
Biden amewania nafasi hii kama mwanasiasa yule yule kwa miaka 40 ya kisiasa. Msimamo wake wa mrengo wa kati na ni kama mwendelezo wa miaka ya Obama. Lakini kiini cha chama chake cha Democratic kimebadilika na wafuasi wengi wapya wanataka kuona mabadiliko ya kodi, afya na mazingira. Changamoto kwa Joe Biden serikalini itakuwa kupata ulinganifu kwenye kufikia makubaliano na pia matamanio ya waliompigia kura. Kwa Biden mwenyewe, nia ya kwenda ikulu ilianza takriban miongo mitatu iliyopita.
The one note of caution to earn the support and earn the trust of progressives who really are the majority of the Democratic Party.
Neno moja la tahadhari: pata kuungwa mkono na kuaminiwa na wapenda mabadiliko ambao ni wengi ndani ya chama.
And so it's fitting that here that I declare that I am a candidate for President of the United States of America.
Aliwania urais mwaka 1988, lakini alijitoa baada ya kukiri kukariri hotuba ya kiongozi wa chama cha Leba wa wakati huo Neil Kinnock. Aliwania tena mwaka 2008 nafasi hiyo hiyo ndani ya chama chake kabla ya kujitoa na kujiunga na Barack Obama. Amekuwa seneta wa Delaware kwa mihula 6, akichaguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 1972. Lakini safari yake ya kisiasa imezongwa na majanga. Mwaka 1972, muda mfupi tu baada ya kuwa seneta, mke wake na binti yake walipoteza maisha kwenye ajali ya gari. Aliapishwa akiwa hospitali akiwa na wanae wawili, Beau na Hunter, walionusurika kwenye ajali hiyo. Mwaka 2005, Beau alifariki dunia kutokana na saratani ya ubongo akiwa na umri wa miaka 46. Uwezo wake wa kukabiliana na matatizo hayo umempa sifa ya kuwa mtulivu na mwenye upendo. Lakini licha ya historia yake ndefu ya kisiasa, kuna maswali ya jinsi gani atatawala. Alijaribu kuepuka maswala yenye utata wakati wa kampeni.
So by the time that he actually takes over, I think most people will have not really paid much attention to it.
Itakapofika wakati wa kuchukua madaraka, nadhani watu wengi hawatakuwa wametafakari mipango yake, na hapo ndipo tatizo linapojitokeza, wakati wapiga kura hawajui umeandaa mipango gani.
That is potentially what gets you in trouble when voters don't really know what you have planned.
Kutozungumzia sera ngumu kunaleta mizozo migumu ndani ya chama chake. Huenda hatua hiyo ilifanya kazi wakati wa kampeni, lakini haiondoi tatizo lenyewe. Kampeni ya Joe Biden kwenda ikulu huenda ilikuwa na mapambano makali, lakini huenda changamoto ngumu zaidi bado zinamkabili. Fatma Abdallah, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kwa kile kilichotajwa kuwa hatua kubwa katika kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19, kampuni ya dawa ya Marekani Pfizer inasema chanjo yake dhidi ya virusi vya korona iko thabiti kwa zaidi ya 90%. Imefanyiwa majaribio kwa watu zaidi ya 43,000 katika mataifa 6 na Pfizer inasema hawajaona matatizo yoyote katika hatua zake za mwisho. Maombi ya leseni ya haraka yanafanyika sasa hivi ili iweze kupatikana nchini Marekani kabla mwisho wa mwaka huu. Wawakilishi wa pande mbili hasimu katika mzozo wa Libya wanakutana nchini Tunisia kutathmini makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyoafikiwa mwezi uliopita. Serikali inayotambuliwa kimataifa ya Tripoli na wapinzani wao upande wa mashariki wanaungwa mkono na Jenerali Haftar wanaanza mazungumzo yanayoratibiwa na Umoja wa Mataifa na huenda yakachukua wiki kadhaa kukamilika. Kiongozi wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa anasema tayari wamepiga hatua kubwa. Waziri Mkuu wa Ethiopia amekanusha uwezekano wa kuwepo kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe baada ya serikali kuanzisha harakati za kijeshi katika jimbo la kaskazini la Tigray. Abiy Ahmed anasema watu wasiwe na hofu kwamba taifa lake litaingia kwenye machafuko. Siku ya Jumapili, kiongozi wa Tigray alitaka Umoja wa Mataifa kuingilia kati kutatua mzozo huo kabla hali haijakuwa mbaya nchini Ethiopia. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Na tukiwa kule kule nchini Marekani ambaye Joe Biden ameibuka mshindi wa kiti hicho cha urais, kuna Kamala Harris anachukua nafasi ya makamu wa rais. Je, Kamala Harris ni nani? Skola Kisanga ana maelezo zaidi.
Huyu ni makamu mpya mteule wa rais wa Marekani. Atakapoingia madarakani rasmi mwezi Januari, ataweka historia. Lakini je, Kamala Harris ni nani?
Nikuite Kamala Harris, sio?
No, you should not. That's not on my birth certificate.
Hapana, niite Kamala.
Ni binti wa wazazi wahamiaji kutoka India na Jamaika. Anasema amekuzwa kwa kujivunia kuwa mwanamke mweusi na anahisi uhusiano wa karibu zaidi na upande wa mama yake, hasa bibi na babu.
I remember the stories that they would tell and the passion with which they spoke about the importance of democracy.
Nakumbuka wakinihadithia kwa shauku wakizungumzia umuhimu wa demokrasia. Mazungumzo na babu yangu kwenye pwani ya Besant Nagar ndiyo yamenijenga.
It was those walks on the beach with my grandfather in Besant Nagar that had a profound impact on who I am today.
Kabla ya hapa, Kamala mwenye miaka 56 alikuwa mwendesha mashtaka mkuu wa California. Uzoefu wake umemfanya kuwa na uwezo wa kuuliza maswali magumu.
I'm going to ask you one last time.
Nitakuuliza kwa mara ya mwisho. Je, uko tayari kuiomba Ikulu kuruhusu FBI kuchunguza madai yaliyotolewa dhidi yako?
Akiwa mwanaharakati wa haki za wanawake, haogopi kujitetea, na hasa katika kazi hii ambayo imetawaliwa na wanaume.
And the truth of the fact is, Joe Biden has been very clear. He will not raise taxes on anybody who makes less than $400,000 a year.
He said he's going to repeal the Trump tax cuts.
Mr. Vice President, I'm speaking.
Makamu wa Rais, nazungumza.
I'm speaking.
Kamala ambaye amewahi kuwania urais amechaguliwa katika kipindi kigumu ambacho Marekani inapitia, kuanzia ukatili wa polisi hadi ubaguzi wa rangi. Kama mwendesha mashtaka, wakosoaji wake walimshutumu kwa kuwatetea polisi na kusita kuingilia kati madai ya ukatili. Lakini tangu kifo cha Marekani mweusi mwenye asili ya Afrika George Floyd, Harris amegangamala na amesema kwamba anataka mabadiliko makubwa kwenye idara za polisi.
Bad cops are bad for good cops.
Polisi wabaya ni wabaya kwa polisi wazuri.
We need reform of our policing in America and our criminal justice system.
Tunahitaji mabadiliko katika polisi na mfumo wa jinai Marekani.
Kamala Harris anakuwa mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais na pia mtu mweusi wa kwanza kushika nafasi hiyo. Vyovyote itakavyokuwa, tayari ameandika historia. Skola Kisanga, BBC.
Na basi mataifa Afrika Mashariki yamekuwa yakifuatilia kwa karibu matukio na matokeo ya uchaguzi nchini Marekani. Haya ni baadhi ya maoni kutoka kwa raia wa Kenya na Tanzania.
Tunampongeza, ila tu tunamuombea awe rais mwenye atajali wananchi wote wa Amerika, ashike mwenendo kama ya Obama. Obama alikuwa rais mzuri sana, hakuonyesha ukabila ama kupakua watu fulani.
Naona amekuwa pale kwa uongozi na anajua ile situation yenye iko pale, na yeye kupata umaarufu wake wa kura kupata ni kupitia kwa wananchi ambao wameona ni mtu ambaye anaweza kufanya pale, ni mtu amekomaa na ni mtu si mtu wa kunyanyaza wananchi, ni mtu ambaye anaelewa demokrasi vile iko na manufaa ya Amerika vile iko.
Heri tu watu wa Amerika wameamua achaguliwe, bora tu kuwe na amani, hiyo itakuwa vizuri.
Anaweza akawa mwiba kwa mataifa ya Afrika ambayo si waumini wazuri wa demokrasia. Ukiangalia yeye amekwenda kumtoa Trump ambaye anatoka chama cha Republican na yeye ameingia kwa chama chake cha Democratic. Kwa hiyo pengine mataifa ya Afrika ambayo si waumini sana wa demokrasia, ni wakati huu wa kujipanga vizuri, kwa sababu pengine akawa
Waswahili unasema mvumilivu hula mbivu. Joe Biden amejaribu kugombea kiti kile takriban mara tatu kama sikosei, na anaonyesha ana lengo haswa la kuitawala lile taifa, na anaonyesha anaijua demokrasia. Na mbali na hapo, Wamarekani wameonyeshwa kuvutiwa na aina ya uongozi wake kwa kuwa amehudumu takriban miaka 8 kama makamu wa rais.
Naam, basi hao ni baadhi tu ya raia kutoka nchi ya Kenya na vile vile Tanzania wakionyesha kufurahishwa na kuteuliwa au kuchaguliwa kwa rais kwa Joe Biden ambaye ni rais mteule wa Marekani.
Matangazo yetu basi ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo kipindi cha Amka na BBC Radio kila Jumatatu hadi Ijumaa unakisikia, na vile vile kipindi cha Dira ya Dunia Radio kila jioni Jumatatu hadi Ijumaa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Na sasa tuelekee nchini Tanzania ambapo aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema ameachiliwa na polisi nchini Kenya baada ya kukamatwa kwa madai ya kuingia nchini humo kinyume cha sheria. Kwa mujibu wa wakili wake George Wajackoyah, Lema ambaye alikuwa ameambatana na familia yake alikuwa akielekea jijini Nairobi kwa ajili ya kutafuta hifadhi baada ya madai ya kutishiwa maisha. Sasa mamlaka za Kenya zimemruhusu Lema na familia yake kubaki nchini humo wakati akiendelea na taratibu za kuwa mhamiaji wa muda. Baada ya kuachiliwa, Lema amewaeleza wanahabari kwamba alitoroka Tanzania akidai kuhofia uhai wake baada ya kupokea vitisho. Mbunge huyo wa zamani alikamatwa mpakani mwa Tanzania na Kenya katika mji wa Kajiado akiwa na mkewe na watoto wake watatu. Godbless Lema alipoteza nafasi yake ya ubunge katika uchaguzi uliomalizika karibuni baada ya kutumikia nafasi hiyo kwa mihula miwili. Amezungumza na BBC.
Sijakimbia njaa nyumbani na sijaja Kenya kutafuta ajira wala sikuja Kenya kutafuta kazi. Nimeacha mahali pazuri sana pa kulala, nimeacha vitu vya maana sana, nimeacha biashara zangu na vitu vingi vya kwangu. Nimeondoa watoto wangu shule na mke wangu, nimekuja kutafuta hifadhi. Ni kwa mara ya kwanza najisikia vibaya sana kwamba naondoka nyumbani ambako nimejijenga vizuri, naondoka nyumbani ambako nimejenga jina langu zuri, naondoka nyumbani ambako watoto wangu wana marafiki wengi, familia zangu, ndugu, jamaa wapo, kwamba nakimbia kwenye nchi ambayo zamani ilikuwa ni lulu ya amani ya Afrika. Mimi sikuja hapa kama sikuja hapa ambapo sio halali, nimekuja kihalali. Sasa kama nilikuwa natoroka kuuawa, alafu unaniambia niende kwenye mamlaka ya Tanzania nikagonge stempu, wangenirudisha kama ambavyo leo wamerudisha mbunge wetu mwingine huko Tanzania, anaitwa Lazaro Nyalandu. Sifikirii kukaa uhamishoni muda mrefu sana. I organize myself, akili na prayer vile vile, kwa sababu nimeacha ndugu, marafiki na jamaa. Tarudi nyumbani kusaidia ndugu zangu, lakini for this time ambako hii ile issue ya kuwa heated imekuwa so serious, nimeona kwanza nitoe space ili mke na watoto wakae salama. For sometimes wamekuwa kwenye mashaka makubwa sana, na niseme tu taarifa nilizonazo nimethibitisha kwamba kulikuwa kuna mpango mbaya sana. Sikuaga hata viongozi wangu wa chama, nilitaka niwaage nikiwa nimeshatoka nje ya Tanzania, na sikupaswa kuzipuuzia taarifa hizo. Huko nyuma nimezika rafiki zangu wengi na wengine wamepotea, waliopata taarifa kama hizo wakapuuza.
Ni aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema. Wakati hayo yakitokea huko nchini Kenya, aliyewahi kuwa waziri wa mali asili na utalii Lazaro Nyalandu naye inaripotiwa kuwa alizuiliwa kuondoka nchini kupitia mpaka wa Namanga uliokati Tanzania na Kenya. Uongozi wa wilaya ya Longido umesema Nyalandu ambaye aliwania ubunge kwa tiketi ya Chadema hakuwa na nyaraka zinazotakiwa. Ni wiki moja baada ya Rais John Pombe Magufuli kuapishwa kuongoza kwa miaka 5 mingine nchini humo. Wanasiasa wa upinzani sasa wanadai kuhofia usalama wao. Awali nimezungumza na mwandishi wetu Egan Sala.
Kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo toka mapema asubuhi ya leo ni kwamba Lazaro alikuwa akijaribu kuelekea upande wa pili wa nchi ya Kenya kupitia mpaka wa Namanga, kwa mujibu wa taarifa ya mkuu wa wilaya Longido Frank Mwaisambe ambaye anasema Lazaro alizuiliwa kwa sababu hakuwa na nyaraka muhimu zikiwemo nyaraka za gari ambalo alikuwa akitumia. Lakini kwa mujibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wao wanasema kwamba Mheshimiwa Nyalandu anashikiliwa na hakuwa na nia ya kusafiri ama kuvuka mpaka kuelekea upande wa pili, bali alikuwa kwenye shughuli zake za kawaida tu, kwa sababu watu wamekuwa na mazoea ya kwenda maeneo haya ya mipakani kutafuta mahitaji ama kufanya biashara. Kwa hiyo alikuwa kwenye shughuli zake za kawaida, lakini wao kama chama wanaeleza kwamba bado wanafuatilia ili waweze kufahamu hasa nini ambacho kimepelekea Mheshimiwa Nyalandu kuzuiliwa.
Tukija upande wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo, walizungumza na waandishi wa habari mwishoni mwa juma na wakidai kwamba takriban wafuasi 120 wa chama hicho wamekamatwa kulingana na wao, na baadhi wametolewa kutoka visiwani Zanzibar wakapelekwa jijini Dar es Salaam, akiwemo naibu katibu mkuu wao Nassor Mazrui. Taarifa za ziada zinasemaje?
Kwa mujibu wa taarifa ambayo aliwasilisha mbele ya waandishi wa habari kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ni kwamba miongoni mwa jumla ya watu 8 ndo waliovushwa kutoka Tanzania visiwani ama kule upande wa Zanzibar na kuletwa huku bara, lakini kwa mujibu wa msaidizi wa DCI kwamba kweli wamekiri watu hao 8 wako huku bara, akiwemo Nassor Mazrui ambaye chama cha ACT Wazalendo kinasisitiza kutaka kupatiwa nafasi ama ya kumuona ama apatiwe nafasi ya kuonana na wanasheria, kwa sababu ni kitu ambacho hawajapatiwa, nafasi ambayo hawajapatiwa toka walipokamatwa, ikiwa ni zaidi ya siku 10 sasa. Kwa hiyo wao kama chama wanasema wanaendelea kufanya jitihada ili wenzao hao wapelekwe, wapewe dhamana ama basi wapelekwe mahakamani.
Na sijui kama siku ya leo mmeweza kuwapata polisi kujua nini kinaendelea baada ya mkutano huo wa waandishi wa habari.
Kwa siku ya leo jitihada za BBC kuwatafuta polisi kulizungumzia suala hilo hazijazaa matunda, kwa sababu kwa mara kadhaa ambazo tumejaribu kuwatafuta hatukuweza kufanikiwa kuwafikia na kuweza kufahamu lolote kuhusiana na suala hilo kwa siku ya leo.
Na tukizungumzia mgombea mwingine wa upinzani, mgombea urais huyu Tundu Lissu kupitia chama cha Chadema, amejikuta naye akiomba hifadhi ubalozi wa Ujerumani wiki iliyopita, sio?
Ni kweli Lissu ameomba hifadhi kwenye ubalozi wa Marekani, wa Ujerumani kumradhi. Hii inakuja ikiwa ni baada ya ile kukamatwa ama kamata kamata ya viongozi wa upinzani ilipoanza, baada ya wao kuwa wametangaza kwamba kungekuwa wataongoza maandamano ya bila kikomo nchi nzima, maandamano ya amani. Kwa hiyo Lissu pamoja na viongozi wengine tunakumbuka juma lililopita walikamatwa, Lissu baadaye akaachiliwa, polisi wakieleza ni sababu za afya yake, lakini baadaye tukasikia Lissu amekwenda kuomba hifadhi kwenye ubalozi huo Ujerumani, akisema kwamba anahofia usalama wake, anahofia maisha yake, kitu ambacho pia tumekisikia kwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema.
Naam, ni mwandishi wetu huyo wa jijini Dar es Salaam, Egan Sala. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video, na hata matangazo yetu haya ya Dira ya Dunia utayapata kwenye ukurasa huo. Na kabla kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Kufuatia ushindi wake, rais mteule wa Marekani Joe Biden anatarajia kulipa kipaumbele suala la kukabiliana na janga la virusi vya korona kulingana na timu yake. Licha kutangazwa mshindi, majimbo muhimu yanaendelea kuhesabu kura, na kwa mara ya kwanza makamu wa rais mwanamke mweusi amepatikana nchini humo, Kamala Harris. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.